Zangu wapendwa, mimi kwa majina ni Padre Alex Masangu, ni padre wa Jimbo Katoliki la Tanga ambaye nafanya kazi katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino kule Mtwara, Stella Maris Mtwara University College, STEMUCO. Ni mhadhiri upande wa fani ya falsafa, pia ni nafanya kazi katika ofisi ya maendeleo ya chuo, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa kichungaji wa elimu Mtwara, ambao huo ndio unanifanya niwepo hapa. Ni kukaribisheni katika hilo tukio ambalo tutalifanya wiki ijayo. Labda nieleze kwanza kwa kifupi mfuko huu wa kichungaji wa elimu Mtwara ni nini na unafanya nini. Mfuko wa kichungaji wa elimu Mtwara umeasisiwa kule Mtwara na Jimbo Katoliki Mtwara na chuo chetu cha Sauti Mtwara STEMUCO kwa lengo la kutafuta fedha ili kutoa ufadhili kwa wanafunzi wetu wengi, vijana wetu wengi wa Kitanzania ambao wanatoka familia zenye changamoto kubwa za kiuchumi. Hawa ni wa ngazi ya cheti, diploma pamoja na shahada ya kwanza. Lakini mfuko ulivyotengenezwa pia baadaye ukikua utafanya kazi ya kusaidia miradi mbalimbali ambayo inahusiana na vijana wenye changamoto kubwa kiuchumi, kuanzia hata ngazi ya chekechea. Mfuko umesajiliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka jana 2022 tarehe 23 mwezi wa pili. Tunapataje fedha? Hili ndio swali kubwa, ili utoe ufadhili kwa vijana, na swali linakuja, tutapata wapi fedha? Fedha tutapata kutoka kwa watu wenye mapenzi mema ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tumeanza taratibu. Sasa hivi tumebuni program mbalimbali za uchangiaji. Na moja ya programu hizo tunaita programu ya milo ya hisani. Programu ya milo ya hisani. Programu ya milo ya hisani ni programu gani? Kwamba kuomba watu, hii sio programu mpya, bali labda msisitizo. Kuomba watu kwamba kula lazima tule, kula lazima tule. Kwa hiyo kwa nini tusitumie vyakula? Sasa ili tuweze, tunakutana katika majumuiko ya chakula, lakini kwa lengo la kusaidia vijana wetu hawa wahitaji. Kuna milo ya kawaida na milo maalum. Milo ya kawaida ni kwamba mtu yote anaweza kuamua kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi, Jumapili ya mwisho wa mwezi kuandaa chakula. Sisi mfuko, sisi MPEF, MPEF ni kifupi cha Mtwara Pastoral Education Fund. Tunauza coupon. Kwa hiyo kama tumeuza coupon kwa shilingi 6,000, basi tunasema hebu itumike 3,000 kwa kuandaa chakula na kinywaji. Alafu ile 3,000 iliyobaki iende ikalipe ada, iende ikafanye na mambo mengine. Lakini ipo pia milo maalum. Ipo milo maalum ambayo tunasema ni ile ya maadhimisho au sherehe za matukio mbalimbali katika maisha. Zipo sherehe za kidini, zipo sherehe za kitaifa, lakini pia kuna matukio ya mtu mmoja mmoja. Mfano mimi siku nilipewa upadre, lakini pia kuna siku tumezaliwa, tunaita birthdays. Hizo tunaziadhimisha, ni kweli. Lakini sasa kualika watu, kwa nini siku ya mfano kuzaliwa tusiitumie hiyo kualika watu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini kuwaomba watu wachangie hao wenye uhitaji. Na hapa anaongelea habari ya wanafunzi ambao wanatoka familia zenye changamoto kubwa kiuchumi. Tumefanya haya mwaka jana, wengi waliofuatilia, tulikuwa na matukio mengi likiwemo ilizinduliwa la mkuu wa wilaya kule Mtwara, birthday yake Mheshimiwa Dastan Kiobia. Tulikuwa na matukio Kardinali Pengo, birthday yake baba huyo, na kule Arusha, lakini hapa Dodoma tulikuwa na siku ya kuzalia birthday ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mama Dr. Angeline Mabula na wengine kadhaa ambao naomba siwataje wote. Sasa wiki ijayo tarehe 27 mwezi huu wa kwanza, ni nani ana birthday? Wako wengi, lakini tunajua kwa Tanzania Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana birthday, amezaliwa siku hiyo. Na sisi baada ya kumwandikia kumweleza habari za mfuko na tukio hili, kwa kweli kwa upendo mkubwa kwa wahitaji na kuamua kuunga kwa dhati jitihada za MPEF, amekubali kwamba siku yake hiyo ya kuzaliwa aiadhimishe, aisherehekee pamoja na MPEF. Kuomba Watanzania, kuomba watu wote duniani wa muunge mkono kwamba siku hiyo iweze kuwa usalama wa wengi. Tunadaiwa Hela nyingi za ada, watu wako darasani, lakini basi anaunga mkono kwa vitendo jitihada ambazo zinafanywa kule Mtwara. Tutakuwa na hafla kubwa hapa Dodoma, ni pale parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa, kuanzia saa 5, kuanzia saa 5. Yeye mwenyewe kwa taarifa tulipata kutoka Ikulu ni kwamba kutokana na majukumu mengine ya kitaifa basi amemtuma mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Mama Rosemary Senyamule atamwakilisha katika tukio hilo. Lakini naamini kiroho yuko nasi na kiutendaji, bali ni kwamba hawezi kuwa sehemu mbili kwa wakati mmoja. Atakuwepo sisi katika nafsi ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini pia tulimwomba aridhie kwamba ofisi zetu na marafiki wetu nje ya Dodoma na hata nje ya Tanzania na wenyewe waandae hafla za kuunga mkono ili itakayotokea Dodoma. Maandalizi yanaendelea maeneo mbalimbali kule Dar es Salaam, Mtwara, Mbeya na maeneo mengine, lakini pia tunafanya mawasiliano na ndugu zetu kule Austria, bado nasubiri habari za kule Ujerumani, nikiamini kabisa wenyewe wamepokea hili kama wazo zuri, na mama rais wetu anachokifanya na wanasema kweli ni mfano dhahiri kwamba tuungane na tunaweza kufanya mengi. Kwa hiyo mimi niseme karibuni sana. Taarifa mtazipata kupitia vyombo vya habari. Mtaona kuna mtindo tunaweza kutumia ukatuma, sio lazima uwepo Dodoma au sehemu fulani, lakini lengo haswa ni kuwachangia hawa wahitaji. Njia gani? Zipo akaunti za benki unaweza kutuma, lakini tunalipa namba, lakini pia tuna dirisha maalum ambalo limefunguliwa kwa heshima ya hii siku, litadumu kwa siku kadhaa. Hili dirisha lipo ambalo kimifumo yetu tuko sasa hivi kidigitali. Kwa hiyo tuna mifumo yetu sisi MPEF ambao program mbili tayari zimekwisha kukamilika ya vipande na MPEF pamoja. Kwa hiyo hiyo ya MPEF pamoja ndio imetuwezesha kufungua dirisha maalum kwa heshima ya Mheshimiwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo unaweza wale haswa wenye simu za Vodacom na Airtel, mitandao mingine bado, hao wanaweza kadiri utakavyoona maandishi yanapopita hapa kukuelekeza. Kwa hiyo unaweza kutumia. Basi tuunge, tutume, uwe na shilingi 200, 300, uwe na shilingi 2000, wewe tuma, kila hela hii itakwenda mikononi kwa mama kwa ajili ya hawa wahitaji. Yeye atakuwa ni mikono tu ya Mwenyezi Mungu ya kupokea kwa ajili ya hawa wahitaji. Tunatangaza hilo na mimi namshukuru sana Mheshimiwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru kila mmoja, nashukuru wale wote ambao tayari mmeanza kupiga simu kututia moyo, wanaoendelea na maandalizi. Namshukuru sana mkuu wa mkoa, tumekwisha kukutana na yeye kunitia moyo sana kusema basi tujitahidi tufanye maandalizi mazuri. Nishukuru Dodoma, wana Dodoma ambao tayari tupo hapa kwa tangu Jumatatu, nikiamini kabisa na huko kwengine ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, siku hiyo ya tarehe 27 itatuletea mfano mzuri. Tutumie siku zetu za kuzaliwa, tutumie na kile ambacho Mungu ametujalia kualika watu. Kitakachopatikana kiende kuhakikisha kabisa tunawanyanyua wanyonge mintarafu habari za elimu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.